Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mmoja kati ya wanasiasa ambao hivi sasa amekuwa akitumia mitandao yake ya kijamii kuandika mawazo mbalimbali anayoyaamini ni mbunge wa zamani wa Nzega Vijijini Hamisi Kigwangalla. Ameandika tena kwenye mtandao wake wa Instagram akasema, jana niliposti taarifa za msiba wa ndugu yangu Mbogo PKA. Ni taarifa zilizonishtua sana na sikuamini, maana ni juzi tu akitokea Mwanza alipita kiwandani kwetu kutazama processing ya rice ili atupe order ya kusupply kwenye loji zake. Nilikuwa nataka niweke posti ya Mohamed Bouazizi, vurugu za Arab Spring na hali ya sasa nchini Tunisia, nikasita. Comments kwenye posti ya msiba zilikuwa nzuri, baadhi zilikuwa ni comment ambazo ni AI generated. Nikaona kuna uwezekano wa uwepo wa wafadhili wa vurugu kutokea nje ya nchi ama kuingiliwa na wanaharakati wa ndani na nje ya nchi. Nikaunganisha na watu walioandika machapisho ya kuhamasisha maandamano maeneo mbalimbali nchini. Nikasema si bure, kuna juhudi za ziada kutaka kutake advantage ya kinachoendelea nchini mwetu. Nilipoandika majuzi nilisema hivi, harakati zitafeli kwa sababu zimekosa sababu nzito za msingi na zimekosa organizer, na sasa kuna organizer wanajitokeza, vyombo visipuuze. Uchambuzi wangu bado ni huu: Tanzania haina hatari ya immediate large scale arrest Oktoba, lakini kuna hatari ya erosion ya legitimacy na frustration ya vijana kwa muda mrefu ikiwa kuna ahadi. Hizi wiki chache zilizopo mbele yetu labda ya uchaguzi, tuweke wazi zaidi ahadi za CCM kwa vijana juu ya katiba na inclusivity ya vijana kiuchumi. Hii itaua propaganda za tunatoka, ameandika Miss Gwangalla. Sasa ukijaribu kuangalia kwenye comment mara baada ya hiki ambacho amekiandika, mwingine anasema mbona kama unapasha alafu unarudi bench. Mwingine anamwambia ni muda wa ahadi umeisha, tulia bro. Tesha ndio habari ya mjini. Comment nyingine inasomeka hivyo. Mwingine anamwambia eti comment ambazo ni AI generated, mfano wa comment hizo ni zipi? We mpuuzi tu. Mwingine anamcheka, mwingine anamwambia ungana na jamii, acha kuegemea hawa watu wachache wafike hata 500 wanaangamiza ile taifa na tuko zaidi ya milioni 65 alafu watu. Kwa ni miongoni mwa comment. Wewe unaonaje kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Miss Gwangalla? Tuandikie pia kwenye comment yako. Hii ni Day 2 News.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.